Mi niseme ya kwamba kama tu alivyoacha kuchangia Dr. Diallo ya kwamba hii swala tumelipoliticize sana yani. Na unajua kuna some steps ambazo zilikuwa zinachukuliwa kuelekea kilichofanyika leo kimekuwa na reactions tofauti, lakini ni almost kitu kile kile. Ila Zitto Kabwe, Tundu Lissu, hao wazee wa kanisani zina msikitini, yote yamepokelewa kwa namna tofauti, na ni moja tu iliyokuwa inapokelewa positively na watu wa Chadema especially ni ile la Tundu Lissu kwenda kusema the same thing. Lakini mwisho wa siku kama lingepokelewa kama ile la Tundu Lissu siku ile kwamba whatever kimefanyika leo kichukuliwe positively, kwamba itakuwa ni step katika kutuunganisha badala ya kutugawa, lakini lina prove otherwise. Sasa imekuwa sasa ni nani anasema nini, nani anasema nini. Libe anakuja anaapisha watu hapa, sema ni gaidi au sio gaidi, which is very wrong. Unaona, mfano mimi ukiniuliza hilo swali, mimi bado nitakwambia kwamba sijui kwa nini, kwa sababu nimesema sana leo kwamba naamini mwanadamu yeyote yuko capable ya kufanya kitu chochote, hata vile ambavyo huwezi ukamfikiria. Na nikasema wengine hata wanaenda kutoa kafara watoto wao, ndugu zao, wazazi wao ili wapate pesa. Ambitions wakati mwingine zinawafanya watu wafanye vitu vingine vya hatari. Unajiuliza, huyu kweli aliweza? Sasa kama nimeweza kuona watu wa namna hiyo au kusikia watu wa namna hiyo, inanipa kuona kwamba anyone can do anything. Kwa sijui, sisemi ni gaidi, sisemi kwamba sio. Na kulikuwa kuna chombo kimoja ambacho kama watu wanavyosema kilikuwa ndio cha weza kumconvict au kumsafisha, kumclear, lakini process imeishia katikati. Kwa sababu imeishia katikati, hiyo tuichukulie kama compromise. Tumeamua kucompromise for the national interest. Tunyamazie hapo, tuache masuala ya kubishana. Sasa kwa mfano kama Mama Samia hivi, kwa hii step aliyoifanya, kesho anaweza akajikuta anajuta kwamba nilifanya hivi, alafu watu wanaanza tena kuniattack, wewe hauna haki sijui ya kusamehe mtu na vitu vingine vimekuwa vikiongelewa sana leo, very unfortunate. Kwa na mimi naungana na wengine hata na mzee Apison hapo ya kwamba hili swala tulichukulie positively na hili tukio pia limetokea kutufundisha vitu vingi, ya kwamba yawezekana kuna vitu vingi kwenye sheria hatuvijui, kuna vingine tunaona vya kawaida, kumbe implications zake ni kubwa. Kennedy kazungumzia la kuingilia msafara. Good thing ni kwamba katoa mfano wa Zambia, President Hichilema naye alikutana na the same same thing. Kwa hivyo wakati mwingine sheria zinakuwepo, watu wanafanya choice whether wa kuconvict au waache kuconvict, wakupotezee, lakini I mean wa kuchaji au wakupotezee. Lakini hata hilo la Kennedy kwamba mtu anapokuwa anaingilia msafara, watu hawajui mind yako inafikiria nini. Kwa hivyo unakuwa charged ili watu wa examine wapate kujua kwamba mind yako ilikuwa inafikiria kweli kumdhuru kiongozi, lakini ulijiposition kwenye maeneo ambayo ni compromising. Kwa hiyo sheria wakati huo inaamua kuchukuliwa. Kwa hivyo wewe sio mhaini at that point mpaka mahakama iseme. Kwa mfumo wa kimahakama, mtu ambaye anamuita Mbowe ni gaidi anakuwa anakosea, lakini kwa sababu tumeamua kufanya siasa yataibuka. Chadema wenyewe wamekuwa wakisema the same things. Kama nimeandika hapo message kuhusu Lowassa, watu wengi wamekuwa labeled hivyo hivyo. Kwa hivyo tuache siasa wakati mwingine, ili swala ni sensitive, tunaona kwamba linaichafua nchi, serikali wameona hivyo, basi tuseme tu kwamba ameachiwa, we are happy, life iendelee. Lakini cha kumalizia ni kwamba isitengeneze kitu kwenye siasa ya kwamba watu wa upande fulani wa kisiasa watakuwa tu wanafanya makosa, wanajua ya kwamba wakipelekwa kwenye sheria harakati kama hizi zitaanza, fulani sio mwizi, fulani sio mbakaji, fulani sio muuaji, lakini they don't know for sure kwamba kama kweli wale watu walihusika na vitu ambavyo wanakuwa wanashikiliwa navyo. Kwa hiyo ikitokea mtu yuko kwenye siasa kakosea, Ashtakiwe kama mtu wa kawaida, kama ni kuwa convicted awe convicted, kama ni kuwa acquitted awe acquitted. Mimi hayo ndio maoni yangu, asante.
Kaka Jimmy, ni zamu yangu eh?
Kaka Proton, ni zamu ya kaka Proton, alafu nimkaribishe wakili Matojo. Leo mjadala huu hatutokaa sana kwa sababu nataka hii rekodi, kwa sababu watu wanatuambia bwana courtroom hatupatagi rekodi zake, kwa sababu tunakwendaga tunapata watu 2000 elfu ngapi, lakini mjadala unakaa muda mrefu sana. Nataka leo angalau tuna rekodi hata mbili tatu na sisi tukiwemo, jamani. Watu wengi wanatupenda, wanakuja kwenye room zetu, kwa ni vizuri watu pia wanakuja kutusikia kwenye tukiwa tumerekodi. Kaka Proton, then nakuja kwa wakili Matojo.
Leo nitaongea ukweli mgumu kidogo.
Then ongea ndugu yangu, unakaribia.
Leo nitaongea ukweli mgumu kidogo. Sasa nchi yetu kwa sasa hapa ilipofikia, nataka nitolee mfano wa mavempaya. Mavempaya haya au mazimwi. Zimwi ni kiumbe ambacho kina maumbile na sura inayofanana na binadamu, lakini ni kiumbe kinachoishi kwa kula au kunywa damu za wanadamu wenzake. Hili ni zimwi. Sasa kwa Tanzania yetu hii sasa hivi tulipofikia, kuna chama moja la kisiasa sasa hivi limefikia level ya kuwa zimwi, linaishi, linaonekana, yani kwa muonekano, hata wanachama wake ukiwatizama by looking wanaonekana kama watu hivi. Na mkiwa kwenye nyakati ambazo sio nyakati ngumu kama saizi, unaweza ukiwa unakaa hapa unawasikiliza unahisi kama watu, lakini
Jimmy, hii ni toxic, hii ni toxic. Yaani tusiwe tunaruhusu vitu vya hivi.
no, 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 no. Mimi sijataja chama chochote, natolea mfano
Yana malengo ya ajabu hayo.
Kama hamtaki
tu.
Simu nani?
kuruhusu basi muache.
Kaka, jamani, mwacheni Proton endelee toe mawazo.
Unaona sasa
Proton endelea kutoa mawazo yako. Umesema zimwi kama CCM ni zimwi.
kuna lichama Tanzania, kuna lichama viongozi wake na wanachama wake wamekuwa na roho za kivampire, yani wao bila damu za watu hawaishi.
Zimwi. Ehe.
Kwa nasemea hivyo kwa sababu tumekuwa tukiangalia matendo ya hilo lichama na viongozi wake, wakubwa zake wote, yani kwa sasa hivi wakubwa zake wote sasa hivi imekuwa ni majanga kweli kweli. Sasa hilo lichama bwana, linapofika nyakati linapokuwa limesha kunywa damu za watu, basi linatulia, linaonekana kama ni binadamu.
Ni CCM hiyo.
Mtajua tu mi nikimaliza nafikiri nitalitaja ili kwa ajili ya kuondoa na matatizo, wacha nisilitaje kwanza hilo lichama hilo. Hilo lichama limekunywa damu za kina Alphonce Mawazo, limekunywa damu za wagombea wa udiwani wa Chadema wengi tu wameuawa kwa kupigwa mapanga, kwa kufanywaje, wengine wamepigwa risasi, kina Tundu Lissu walishanywewa damu zao. Na sasa hilo lichama lilitaka kunywa damu ya Freeman Mbowe. Lilitaka kunywa damu ya Mbowe, viongozi ya hilo lichama yamemweka ndani, yakamnyima chakula kwa miezi 5 ili afe. Mungu wetu ni mkubwa, kwa sababu tumeshuhudia wenye kesi ni wengi, hata Sabaya kula na kesi, lakini hatujasikia Sabaya akinyimwa chakula bwana. Haya mambo tumeyasikia kwa Mbowe peke yake. Na jambo pekee la kumshukuru ni kwamba vijana wa Chadema ni watu makini sana, walisimama imara kuhakikisha kila kitu kinachotokea mahakamani kinaenda live mitandaoni, na hicho ndio kitu pekee kilichomwokoa Mbowe. Nashangaa sana wanaokuja kumsifia sifia hapa kiongozi wa hili chama la mavempa la wanywa damu. Mimi nashangaa kilichomwokoa Mbowe ni live updates za mahakamani. Kitendo cha hawa watu kuona kila kitu wanachokifanya kinaenda kwenye public, hicho ndio kitu ambacho kimewatisha. Kumbukeni hawa mavempire sio kwamba eti wakinywa damu leo wanataka waendelee kupata damu nyingine za kunywa na kesho. Wanajua na kesho ipo pia. Kwa hiyo wakiharibu leo, kesho watakosa damu za kunywa. Therefore, kwa hicho ndio kitu ambacho kimewasukuma kuamua kumwachia huyu mtu, lakini sidhani kama wamemwachia wakiwa wanapenda. Wamemwachia huku roho zikiwa zinawauma kwa sababu hawajafanikisha lengo lao la kunywa damu yake. Sasa ni nini kifanyike? Tunachokitakiwa kukifanya sisi wa Tanzania ni kufight kwa ajili ya kuyaondoa haya mavampire, yatatumaliza. Watanzania wangapi wanahangaika miaka 7 sasa hivi magereza, miaka 10 mtu anakaa magereza, alafu watu wanakuja kusema tu hatuna nia ya kuendelea na kesi. Hebu just imagine. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kushangilia. Nye, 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 nye. Yaani unaona kabisa hili ni roho la kivampire tayari limeshajengeka. Yaani huyu mtu anafurahia kuona damu ya mwenzake inamwagika.
Wewe jenga picha, Tundu Lissu ameshambuliwa risasi ngapi pale mnanii pale Dodoma? Alafu sikiliza, wasikilize watu kama kina BM, yani muulize, mtege mtu kama BM pale akuelezee scenario ya issue ya Tundu Lissu.
Hata Rwanda walianza hivi hivi, mkiendelea kulea hizi kauli ndugu zangu.
Ndio utaelewa kwamba hili ni chama ni la majitu ambayo sio
Haya, mimi
Wewe unaongea nini wewe?
sio mabinadamu tena. I'm speaking the truth. Yani unapenda hupendi, tuambizane ukweli.
hii ni hate ndugu yangu, unapasua watu.
Mtege kama mtu kama BM alafu mwambie aelezee scenario ya Tundu Lissu kupigwa risasi, ndio utaelewa ninachokisema hapa.
Wewe Jordan, kaa kimya.
Unaona, ndio utaelewa scenario ya kitu ninachokiongea hapa kwamba hili ni chama sio la watu tena, ni la mavampire ambayo yanaonekana yana sura za binadamu, lakini ni manywa damu, ni wanywa damu na ni watu, yani ni majitu ambayo yanatakiwa kufyekelewa mbali kwenye hii dunia saa hizi, hayatufai tena.
Kweli kabisa.
Kosa la Mbowe ni nini?
Kwa hiyo Proton, kukutana na mimi unanifyekelea mbali au inakuwaje?
Kosa la Mbowe ni nini? Wewe ni mtu, wewe ni mtu nafikiri, wewe ni binadamu wewe.
Si
Si ndio
Binadamu
unasikia?
umesema hapo kwamba tuwe
unayeshabikia mateso ya
Mimi naambia
tunafyekelewa
wenzako.
hizi kauli sio nzuri nyinyi,
mbali?
Jamani, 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 jamani,
niende nje.
No.
jamani,
Sasa kama
Tena huyo mzee
ndugu zangu,
tunafyekeleana mbali kwa
BM huyo ni
ndugu zangu,
mawazo yetu,
huyo mzee BM huyo.
ndugu zangu, ndugu zangu, kaka Pluto ngoja, Pluto,
Yaani wengine tunaposema watu tunaongelea ile roho,
tunafyekeleana mbali
Pluto,
sio kuwa mtu, sio kuwa na hiyo sura
sasa.
kaka BM,
inayofanana na ya kwangu mimi.
Huku
Kuwa mtu sio kuwa na hiyo sura ya ubinadamu.
kaka BM, kaka BM,
nataka aondoe ile neno lake la kufyekeleana mbali sasa.
Nani aondoe wewe mzee?
Hapana, kaka BM,
Acha mambo yako wewe mzee.
Eh? Hebu ondoa ile neno, hilo neno baya sana.
kaka BM, kaka BM, zamani kaka BM, tufanye hivi, tumwache mtu aongee lugha as long as hajamtukana mtu. Kasema kufyekelea mbali, unaweza kufyeka majani, unaweza kufyeka ewe, mwacheni aongee mawazo yake.
Hapana kaka Jimmy, maneno mengine
Hapana mzee BM,
Huyo ni
Mimi hata
hapana,
vampire.
kisheria
Vampire mwingine
Wewe ni nani BM?
no,
Wewe ni nani?
BM.
no, no, no.
Wewe ni nani? Wewe ni nani
Kaka Jimmy,
hapana, hapana, hapana.
BM wewe? Acha.
tusiruhusu maneno ambayo ni ya
Kaka BM, mimi hilo neno likiingia kwenye Hansard ya courtroom sioni lina ukakasi wote. Kaka Proto, endelea na mchango wako tafadhali.
Hebu atuelezee yeye anasema kufyekelea mbali ana maana gani? Atuambie basi.
Kaka Proto, endelea na mchango wako. Mimi sijaona kuna kosa lolote hapo. Jamani, tuzoee.
Sisi wengine tumeliona, sisi wengine
liko tu.
Jamani, kaka BM, kaka BM tafadhali, kaka BM ndugu yangu.
tumeliona,
Kaka BM, hatuwezi kupata michango ambayo ni mizuri tu. Mwache Proto na atoe mawazo yake. Kasema kuna lichama.
lakini tutumie lugha nyingine ambazo sio za uchochezi.
Sasa mi nasema hivi, jamani, mi nasema hivi, Proton
Mshushe,
Tuendeshe wewe mzee,
hajakosea.
mshushe huyo vampire huyo, shusha huko.
tuendeshe.
Una embo fanya mambo ya kistaarabu, otherwise hatuna sababu ya kuja hapa.
Si unaona, sio sumu imeshasambaa, anaanza kumwita mwenzio vampire.
Kaka BM kasema kuna lichama ni vampire. Hilo lichama lisikilize, si hoja zake, mnamsikiliza tu.
Na,
Shida iko wapi?
ya na
Shida ipo wapi kaka BM?
kufyekelea watu mbali
Mwacheni asikilizwe. Eh?
Mbona kaka BM huwa hauko hivi? Leo imekuwaje kaka?
no, yes,
Ana hasira ya ambayo kuachiwa huyo vampire amekosa damu.
Sumu imeingia, sumu imeingia.
kufyekelea watu mbali ni kitu kibaya sana.
Hilo vampire, vampire sijui vampire.
Kaka BM, huu mjadala tunaofanya unakuwa mkubwa na Proton tunampa relevance ambayo labda kimsingi labda hata singestahili.
Na, no, hizi relevant ndio najua, lakini tusitumie lugha ambazo ni
Neno
Kaka
Wewe unatuendesha sisi.
fyekelea mbali kaka BM lilitolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Mwanri.
Mbona kafu wao wamelitumia sana hilo neno?
no, tusitumie maneno ambayo ni mabaya.
Hilo ni vampire.
jamani,
Simlishusha hilo ni vampire VBM.
sasa mkono wewe ndo nakushusha sasa. Mkono wewe ndo nakushusha.
Tusiruhusu kaka Jimmy maneno ambayo ni mabaya.
Mbona akiongea BM au mshushi?
Lazima lazima tujifunze
Wengine akiongea BM
Kaka
ustaarabu.
wanawashusha. Wewe naye vipi?
Serengeti na kaka BM. Jamani, okay, kaka Twahili, neno fikiria mbali lina shida gani?
Neno fyekelea mbali ni msemo uliokuwa unatumiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Mwanri kipindi cha Magufuli. Tulipenda sana sema fyekelea mbali. Sasa hawa watu walioko nje ya nchi wako out of touch na misemo inayoendelea Tanzania, ndio maana wanaona hivi vitu kama vigeni. Yani wana misemo ya zamani zamani hivi, hawajui kinachoendelea humu Tanzania sasa hivi, ndio maana wanasema hivyo.
Kaka
Na
Haina tatizo, halina tatizo lolote.
kaka Twahili, ngoja nikuulize, yeye aliitumia kwenye mazingira gani?
okay. Kaka BM, kaka BM, kaka BM, kaka BM, kaka BM, kaka BM.
Maana kila neno lina mazingira yake.
Jamani, we cannot stay kwa neno moja ndugu zangu. Tawashusha watu, afu sio kawaida yangu. Fikra ya mbali si neno gumu kulisikia. Kama linaumiza tulivumilie.
Mazingira inayotumika ndio mazingira mabaya.
Hapana. Kaka Proto, naendelea mjadala wako.
Yes.
Kilichomuumiza kaka BM ni kile nilichokisema kwamba damu ya Freeman Mbowe wameikosa. Hicho tu. Wala hata sio msemo wa kufyekelea mbali. Mbona mkuu wa mkoa wa Tabora nimelitumia na tulikuwa tunacheka na tulikuwa tunalipenda sana kulitumia na ndio maana nimelitumia hapa. Na mostly kufyekelea mbali ni kuleta katiba ambayo itawazuia wao kuendelea kuishi kwa kunywa damu zetu. Only that, labda kaka BM ieleweke hivyo. Now niendelee, nafikiri yani nimepoteza momentum.
Kinachoiumiza nchi yetu ni haya mavampaya yaliyokabidhiwa nchi yetu. Haya mavampaya nimetolea mfano. Yaani chukua scenario ambayo iko wazi kabisa, alafu mpe mwana CCM mwambie aelezee. Labda ukute vampire limeshiba damu ndo linaweza likajibadilisha likawa na kasura ka ubinadamu ili at least kukusogeza karibu ili litakapojisikia kiu tena likunywe wewe mwenyewe.
Kaka Jimmy, kama hatuna kitu cha maana cha kuongea, labda tuondoke.
Ukitaka kujua hawa watu wana roho za kishetani namna gani, wewe uliza hawa hapa, si hawa hapa wanaumia saa
Kama
Uondoke we mzee, ondoka.
hizi.
Kwani we ni nani? We BM, usitaki kututawala sisi.
Ukitaka kujua hawa
Sisi wa
Mnalitoaga wapi?
watu wana roho za ushetani, hata ibilisi mwenyewe hafati.
Mbona tunajifanyaga?
Angalia majanga yanayowapata wananchi, alafu waulize ni Watanzania wangapi sasa hivi kila siku kuna uchwao mashehe wanaachiliwa huru na kesi zao hazijawahi kusikilizwa na wako wamekaa magereza miaka 7. Hivi ni binadamu wa aina gani ambaye anaweza akashabikia ushenzi wa namna hiyo? Leo hii tunaumia hapa Mbowe kakaa si miezi 2 tu hapa, siku mia ngapi, siku miezi 9. Kuna watu wamekaa miaka 7, miaka 8 na wameachiliwa tu hivi hivi kijinga kijinga, na watu wakidai katiba mpya unasema ni wanasiasa. Hivi jamani, anyway, yani najikuta natamani sijui nitumie lugha gani. Yani unajua hata mjinga ni mtu ambaye ana akili, ukimwelekeza anaelewa. Yani ni mpumbavu ambaye hana akili kabisa, na maybe mtu ambaye hana ubongo kabisa ndo anaweza akakaa akaanza kushabikia upuuzi wa namna hii. Ndio maana nasemaje, hawa watu sio kama hawana akili, sio kama hawana ubongo, ila ni maroho ya kivampire, wamezoea kunywa damu za watu. Furaha yao ni kuona watu wakipatwa matatizo, na ndio maana hawataki reform, hawataki nani reform za mambo ya mambo kama masuala muhimu kama constitution. Hawataki reform kwa sababu wanafurahia watu wanavyokuwa wanapitishwa kwenye matatizo. Leo hii huu ushahidi uliotolewa pale wa kijinga wa kipumbavu kabisa, mtu atasimama hata hapa ataanza kutetea sijui kwa mujibu wa nini. Hivi mnajua kwamba hawa watu hata hawakutaka kabisa nani mheshimiwa ajitetee, kwa sababu wanajua angejitetea ilikuwa ni aibu ya kufa mtu. Wewe just imagine kwenye ushahidi wao tu wameaibika kiasi hicho. Mheshimiwa Mbowe angesimama pale ingekuwaje? Jenga picha leo asubuhi, kuna kucha jaji anasema kwamba Mbowe na wenzake wanaumwa, alafu baadaye anasema kesi imeahirishwa. Mbowe ametoka ameongea. Mmeona clip ya Mbowe pale alikuwa anaumwa. Yaani mahakama, jaji, magereza wanatudanganya wazi wazi, alafu mtu anakuja anasimama hapa anasema nge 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 nge, sijui maamuzi ya mahakama. Si upuuzi mtupu? Kama sio vampire ni nini? I say we need to fight these vampires. Hawa sio watu, ni mashetani. Hata shetani mwenyewe nafikiri inafika nyakati anakuja kujifunza uibilisi kutoka CCM.
Haya, Proton, nisikilize Proton, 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 nisikilize kijana wangu,
Mzee Apson karibu.
mnaniruhusu nizungumze?
Mzee anko karibu, anko Apson.
Ni kweli kwamba jambo hili Jimmy,
Yeah, anko karibu anko.
Jimmy ilikuwa na
Anko karibu anko. Endelea.
Jimmy, mjomba,
Endelea, endelea, endelea mzee Apson.
haya, mtoto wa dada, nilikuwa ninasema kweli leo watu wengi wana emotional kubwa sana, ukimgusa kidogo tu inatekeleza yale mawazo ya mtu mliyekuwa na kinyongo siku za nyuma, ukamkuta amepanga foleni kwenye maji, ukamkanyaga bahati mbaya akakutoa meno yote ya mbele. Sasa mnapomwona Proton anakuwa na maneno makali kabisa, mpaka hata mimi mwenyewe nimeogopa. Ninahitaji basi tumsaidie Proton. Umetumia maneno makali kweli kweli, lakini basi hatuna namna ya kutokuyasikiliza. Na wakati huo huo nikawa namshauri mzee mwenzangu BM naye asiwe na sababu ya kutengeneza jamvi la malumbano na vijana ambao wamepata emotion. Tujifunze tu namna ya kuwatuliza hawa vijana wetu, ili mjadala huu katika court room haulengi kwenda kuleta mtafaruku wa kufahamiana, kwa sababu Proton na BM hawajawahi kuona uso kwa uso, isipokuwa wameunganishwa na room kama hizi ya court room na kule Bavicha na kwingineko. Hata kama upendi kuingia kwenye room ya aina hiyo, tusitenganishwe na haya matukio yaliyotokea, isipokuwa sasa tuna nafasi moja tu ya kupambana kwa hoja zenye nguvu zisizohitaji nyundo au hoja ambazo hazihitaji kupigwa rungu.
Tujifunze hivi kuanzia sasa hivi. Nelson Mandela alipotoka ndani baada ya miaka mingi sana, alikaa kule hata Mbowe hajafika 2% ya muda wa Mandela kukaa ndani miaka ile akitafuta uhuru wa Wazulu. Alitoka nje akasema, nitakapoonyesha chuki katika uso wangu bado nitaendelea kuwa mfungwa. Sasa natabasamu kwa maana ya kuonyesha kwamba ninakubaliana na uhuru ulionao, na uhuru umeanza rasmi na Afrika Kusini anakwenda kwa uhuru, na hata leo Mbowe ametoka ndani akiwa anatabasamu. Basi tuungane hivyo. Proton ana kweli amekasirika na amejisikia vibaya, lakini nakushukuru Jimmy kwa sababu na wewe sasa umejifunza katika mazingira ambayo unaweka balance and fair katika mijadala hii, na hata unaweza kumpa Abiud dakika 15 ukamwongeza 2 ukamwongeza 6 mpaka mzee Diallo anachukia na yeye anakwambia unampa upendeleo sana. Haya, tumejifunza huku, kwani jana inaweza ikafanana na leo, jana inaweza ikapita, leo tukawa wapya. Twende tu katika rumu zote, koti rumu, hata CCM yenyewe kesha rumu yao ikiita Chama cha Mapinduzi rumu, tunaingia tu. Maana yake tunataka kujenga mazoea ya kuendelea kujenga umoja ule ambao mawazo yetu yatakuwa pamoja, lakini mwisho wa siku tunataka Tanzania yetu ambao hatuoneani tena. Jimmy, umesema Mbowe sio gaidi na kesi hii hujaipenda, na wewe ni CCM member. Sasa tutakukataaje mtoto wa dada? Mimi naendelea kukubali kwamba rumu hizi ziendelee kutujenga, tusigombane mpaka ifikie hatua lugha iwe mbaya. Kuna mtu ametukana watu hapo, na wewe Jimmy kwa nani ametukana, lakini sikumjua, lakini anaitwa Dui, sijui Dai hivyo, wala tusimhukumu, lakini tuendelee kuelimishana hivi, maana safari ni ndefu na kazi ni kubwa tunayopaswa kuifanya mbele yetu, tukaitengeneza Tanzania ambayo siku hizi itakuwa haina tena kubambikizana kesi. Watu watakaa meza moja, watajadili mustakabali wa taifa letu, tukawapate wajukuu ambao wataishi katika taifa bora ambalo lina mahusiano yale yale tulioachiwa na Mwalimu Nyerere na viongozi waliotangulia. Asante Jimmy kwa haya, nafikiri wanarumu tumefika sawa sasa. Nakushukuru, naona washabiki wa Simba wanasherehekea ushindi wa Simba. Sasa sijui ni kama kweli, lakini wengine wamezidisha kidogo upendeleo. Asante Jimmy, twende hivi hivi.
Kaka Mzee Apson na kushukuru sana, lakini tu mimi nasema Apson ni nani, Proton ni kijana, na sisi vijana tuna damu inayochemka na tunakuwa tuna maneno sometimes yenye ukakasi, na mimi sometimes kuna malumulumu naendaga nakoseaga huko, kwa hiyo mimi na it's okay, lakini kwa wale ambao wamekwazika na hiyo kauli na namwombea msamaha ndugu yangu Proton, ni mwanasiasa mzuri ama wajenga hoja vizuri. Leo tu kosa lake moja lisiwe issue. Na huu mjadala mimi naomba niufunge live. Kaka Matojo, nilikuwa nakufuata wewe, kulikuwa na maswali ya kisheria watu walikuwa wanauliza. Oh, Matojo, naomba unisubirie kwanza. Twahili sasa hapa.
Mkono umesema ni.
Yes kaka Jimmy.
Okay, sasa okay, kama mnaweza Matojo, naomba unisubirie nimsikilize kwa sababu Panyali kwa kuna swali lake nitaka nimuulize. Lakini okay, Matojo na Panyali nitakuja kwenu. Nataka nimsikilize Twahili na Mkono. Twahili zeni.
Asante sana. Unajua sisi watu ambao tunapenda masuala ya kupigania haki za binadamu, bila shaka wengi wetu tumeshamsikiliza mtu anaitwa Bob Marley. Hayati Bob Marley ana wimbo wake mmoja unaitwa Babylon System. Katika ule wimbo kuna sehemu anasema Babylon System is the vampire, yaani akimaanisha kwamba ni Babylon System kama hivi vyama vya siasa au serikali hizi ambazo zinatawala pasipo kuhifadhi haki za watu na kadhalika, kuonea watu, hizo ndo Babylon System, na Bob Marley anazifananisha na vampire. Kwa hiyo Proton anaposema kwamba hiki chama hiki kimejaa mavampire hiki, mimi namuelewa sana. Asante sana. Sasa nikirudi katika masuala ya kesi ya Mheshimiwa Mbowe, mimi nilisema mapema kabisa baada ya Mheshimiwa Rais kukutana na Mheshimiwa Lissu kwamba hii ngoma hii, there is no way Mbowe atakwenda kufungwa miaka 30. There is no way. Tena nikawaambia wafuasi wa Chadema washangilie, kwa sababu what is gonna happen ni kwamba ataachiwa in style, lakini ataachiwa in style in such a way kwamba itaonekana mahakama haijaruzi na wala itaonekana kwamba serikali haijatikiswa. Ndio maana ile majuzi tulipokuwa tunategemea kwamba Mheshimiwa Mbowe kwamba mahakama ingesema kwamba hana kesi ya kujibu, nikasema no, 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 this is not the way to go. Ila after kikao kile there is a high probability au possibility kwamba Mheshimiwa Mbowe ataachiwa, na nikatoa option tatu. Option ya kwanza ni kwamba DPP angeingilia, lakini option ya pili ni kesi ingeisha kule kwenye conclusion, jaji akatoa hukumu. Lakini option ya tatu ya kumwachia Mheshimiwa Mbowe ilikuwa ni mahakama ya rufaa, na nikasema kwamba hazitokatiza hizo stage tatu isipokuwa Mheshimiwa Mbowe atakuwa ameachiwa, na ninafurahi kwamba hili limetokea very soon. Tumeona DPP ameingilia kati na kweli limeenda kama tulivyoona, lakini nilikuwa nasema kwamba hii kesi ya Mheshimiwa Mbowe isingeendelea kwa sababu ilikuwa ni liability kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajibrandi kama mtu wa demokrasia anapokwenda nje, anapokuwa humu ndani, anajibrandi kama mtu wa demokrasia mwenye kutoa haki. Sasa there is no way unaweza kuwa mtu wa demokrasia wakati mpinzani wako mkuu umemweka jela kwa kesi ya michongo. Lakini pia ukiangalia hata international community wale donors na kadhalika walikuwa wanamsumbua sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii kesi ilikuwa si nzuri kwa Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni lazima tu afanye something. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ameshatoka na I hope ni kwamba hana makubaliano ya behind the scene ya kumminya kwamba asiendeleze harakati zake za kisiasa. Nitashukuru sana kama umemwachia Mheshimiwa Mbowe bila masharti yoyote, ili arudi hapa tuliendeleze libeneke la kudai katiba mpya, kwa sababu bila katiba mpya kwa kweli opposition parties hazina chances za kuweza kuitikisa CCM kama ambavyo tumeshaona katika chaguzi zilizopita. Lakini pia kidogo ninapata wasiwasi kwamba suala la sasa la wabunge 19 wa Chadema litaendaje, kwa sababu naamini kama vikao vya baraza kuu vingekuwa chaired na Mheshimiwa Lissu, naamini wale wangechinjiliwa baharini mapema sana, ila sasa chairman mwenyewe Mheshimiwa Mbowe
Kaka Twahili, nilikuwa nataka hapa hapo kwenye wabunge kuna taarifa ambazo nazo ambazo sizo rasmi. Taarifa zetu za kwenye korido ni kwamba wale wabunge ni kwamba wataondolewa na spika na Chadema watapeleka majina mapya, kwamba Chadema watagomea tena hatutambui uchaguzi, hapana, watapeleka majina mapya. Hiyo comment yangu unaionaje ndugu yangu?
Siwezi kuikataa kwa sababu kama umeshamtambua rais kwamba huyu ni rais halali kwa uchaguzi ulioukataa, there is no way utakataa bunge, sio? Unanielewa? Wakati uchaguzi wa bunge na rais umekwenda pamoja, that is number one. Lakini the second point ni kwamba itawarahisishia Chadema kuchukua yale mabilioni ya ruzuku. Asikudanganye mtu bwana, zile pesa ni nyingi, sasa hivi zishafika takriban bilioni 2, sio? Unanielewa eh?
Peter Msigwa yuko hapa,
Kwa sababu there is no point umkubali rais.
Nani? Mmesema Mheshimiwa Msigwa yupo hapa?
yupo nampandisha, anagoma, sijui anaogopa nini.
Mheshimiwa Msigwa juzi bwana tumepata clip yake bwana, ametoa maoni yake, wamembalasa wenzake bwana. Lakini mimi nikaona hapana tusicheze bwana hapa. Huyu Mheshimiwa Msigwa ni ndugu yetu bwana na ni member wa courtroom bwana. Ngoja tumpandishe aje atupe maoni ya hili la Mheshimiwa Mbowe kutoka bwana. Kaka Msigwa karibu sana kaka Msigwa. Pamoja na Profesa
Najitahidi kweli kumvuta lakini hapandi.
atakuwa labda mtandao unamsumbua. Unajua tena Iringa kule Kisesa mitandao inasumbuaga sana, hasa mtandao wa Voda. Kaka Twahili endelea bwana.
Okay, kwa hiyo point yangu Jimmy, nafikiri umeiona kwamba sikatai kabisa unachokisema, kwa sababu there is no point unamtambua rais kwa uchaguzi ambao hautambui, alafu at the same time unakuwa unakwenda kulikataa bunge ambalo limetokana na uchaguzi ule ule ambao hautambui. It doesn't make any sense. Lakini the other point ni kwamba kuna mabilioni ya ruzuku ambazo Chadema hawachukui au pengine wanachukua lakini hajatuambia. Sasa zile pesa ni nyingi, ni lucrative, yani zina
Kaka Twahili, hiyo pesa hawachukui bado.
Okay fine, kama wachukui ni heri, na kama wanachukua tutajua na katika kadri.
No, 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 hawachukui kwa sababu hiyo pesa ipo kwa sababu hii
Wanachukua kwa siri, wanachukua kisirisiri.
Kaka Luka
Kwa sababu mimi taarifa nilizokuwa nazo Jimmy, taarifa za ndani nilizokuwa nazo mimi binafsi ni kwamba jamaa wameshachukua kama mara mbili hivi, sio?
ndio.
Unaelewa?
Kwa hiyo hivi vitu havina siri.
Eh, wamechukua toka wamechukua toili, wamechukua kisirisiri, wanachukuaga kila mwezi, wanachukua kisirisiri
Jamani, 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 tusi kaka Twahili kuondoa tu fact check ni kwamba mimi nachokijua ni kwamba na taarifa ambayo Chadema wameisema ndio hiyo ambayo tukae nao chini.
Na mimi taarifa kutoka kwa credible source.
Labda kama una taarifa ambazo ni za ukweli, Chadema hawajawahi kuchukua hiyo pesa ya nanili,
Nakuja Sulei, ngoja kwanza nakuja.
hiyo pesa hawajawahi kuichukua Chadema, na mpaka sasa nadhani wanapata milioni 150 kwa mwezi, na mpaka sasa miezi mingapi imepita, na bilioni karibia 2 na pesa kadhaa hivi. Mchele mwingi sana wanao, yeah. Kwa hiyo ni pesa ambayo bado hawajaichukua. Twahili simuoni chini hapa sasa, sijui ni mtandao, lakini Honorable Peter Msigwa nimeshamwandikia message aje atuambie oh, najisikia mara mbili. Honorable Peter Msigwa nimeshamwandikia message aje huku atuambie hapo makao makuu kwa Chadema wanaendeleaje, furaha iliyoje, mitaa ya Ufipa huko Kinondoni, ndugu zetu wana furaha kiasi gani baada ya DPP kumtoa Mheshimiwa Mbowe kwamba hakuna kesi ya kujibu. Kakatwa hilo la ruzuku, mimi nakuhakikishia 100% Chadema bado hawajaichukua, japokuwa mimi nafikiri waichukue, sababu pesa haina pesa, Mungu wangu, nasema pesa haina siasa, lakini pesa pia haina uadui na mtu. Kaka Twahili, malizia mchango wako ndugu yangu.
Asante kaka Jimmy. Anyways, siwezi kukupinga au kukukubalia kwa sababu mimi mwenyewe nina source tofauti na wewe. Source nilizokuwa nazo mimi za ndani kabisa kutoka kwa mtu ambaye ni credible aliniambia kwamba jamaa wamechukua two times. Kwa hiyo siwezi kumthibitisha au kumkanusha.
kila mwezi, sio two times, kila mwezi wanachukuaga.
The other, sasa nimalizie kwa conclude ifuatavyo ni kwamba inavyoonekana Mheshimiwa Samia ameanza kurudi kwenye senses zake, yaani ameanza kurudi kuwa Samia yule wa siku 100 za kwanza alizopiga mwingi, kwa sababu amekuwa ni rais msikivu sana na nitakueleza baadhi ya mambo ambayo this recently Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya ambayo kwa kweli yanarekebisha makosa ambayo yalitufanya sisi tuanze kumwangalia kwa jicho la suspicion. Immediately baada ya kutokea vile vifo vya maaskari alimwagiza waziri mkuu aunde kamati. Sasa ile kamati bado sijui kama imeshatoa matokeo au bado, lakini aliagiza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi tuambana waziri mkuu atuletee ile ripoti ya kamati juu ya kifo cha wale cha yule askari kule mikoa ya kusini. Lakini Mheshimiwa Rais katika ule mswada ambao Jimmy tuliupigia kelele wa wale polisi undercover sijui wasishtakiwe wanapofanya operation zinazovunja nani sheria, serikali yake ilikuja ikarekebisha lile tatizo. Umeona eh? Maanake ni kwamba alisikiliza kauli za watu na akaelewa na akafanyia marekebisho, na sisi tunafurahi kwamba tunaona kwamba rais anafanya mambo ambayo yani ya mambo mazuri kwa sababu anawasikiliza watu. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais ame back off kwenye suala la Ngorongoro. Wamasai walikuwa wameshapewa notice kwamba waondoke, na kwa hiyo serikali ingeweza kutumia nguvu kuwatoa, lakini baada ya kelele nyingi, baada ya serikali kuona kwamba wale jamaa wapo kwa mujibu wa sheria ya Ngorongoro sijui nini Conservation Authority, naona serikali ime back off sasa hivi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais yuko flexible, maanake ni kwamba anapoona kwamba jambo sivyo ndivyo, yuko tayari kurudi nyuma na kuchukua stance ambayo ni nzuri, na sisi tunampongeza kwa hilo. Kwa hiyo ndio leadership. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwenda kuongea na Lissu na matunda ya kile kikao tunayaona this time. Kwa hiyo unaona kabisa sasa Mheshimiwa Samia sasa ameanza kuachana na Magufuli ambao alijaribu kuvaa baada ya siku zake 100 za kupiga mwingi. Sasa ameanza kurudi kuwa Samia Suluhu Hassan tunayemjua, mtu msikivu, mwenye huruma, mwenye upendo, mtu ambaye sisi tunaamini kabisa akifanikiwa kuliongoza taifa hili vizuri, tunaweza tukampa hata heshima ya mama wa taifa, kwa sababu baba wa taifa tayari tunaye hayati Julius Kambarage Nyerere, ila bado hatujawa na mama wa taifa. Sasa mama akiupiga mwingi vizuri kama hivi anavyoanza kufanya na kurekebisha mama makosa aliyokuwa anayafanya, basi sisi tunaweza tukamwawadi hata umama wa taifa. Asante sana.
Namuona ndugu yangu Jaju Kwenye chatting zake huko ndugu zake. Jaji, uniambie ndugu yangu, nakuona huku upande wa economy class mnasema nyinyi huku
Mimi
unachangia sana.
nilitaka nimribato Proton, lakini nadhani ameshaondoka kwa sababu aliwasema viongozi wa CCM sijui nini, uliifunga ile, lakini nitaka niribato tu kwamba sisi hatuogopi kusemwa, hatuoni shida kusemwa kwa sababu tumeomba kura kuongoza nchi. Kwa hivyo ukiomba kura lazima utasemwa, sitatukanwa, tutasikiza kila aina ya tusi. Kwa hiyo yeye yuko huru, yeye atukane, kwa sababu kadiri anavyotutukana ndiyo anavyotuonyesha uwezo wake mdogo kwamba hawezi kuwa kiongozi. Na pia ukifanya na ulinganisho kwa ndugu zetu hawa, tolerance level yetu ni kubwa ukilinganisha na yao, kwa sababu wao wanataka wachukue nafasi ya kuongoza dola badala yetu. Sasa tolerance level yao ni ndogo, na kwa sababu nilishasema CCM watu labda milioni 12, Chadema milioni 10, Watanzania milioni 25 wana vyama labda, lakini milioni 35 hawana vyama. Hao milioni 35 wanapima ni chama gani kinaweza ikawa na tolerance enough ya kuwaongoza. Kwa hiyo tukifanya sampling ya humu ndani tu kwenye hizi social media, unaweza ukaona tu kwamba basi hawa CCM wanaosema hawana tolerance, kumbe wanaweza, kwa sababu hawa wenzetu hawana dola, lakini tolerance level yao iko ndogo sana. Je, wakishika dola? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kaka Jaju, labda tuseme tu kwamba tuweke vizuri, wapo wanachadema pia wenye uvumilivu. Tukisema wote, Peter Msigwa tunampigaga spana hapa, anatuliaga tu hapa, anatusikiza na anapanda juu kuja kucheck na kusikia.
Kabisa kabisa nimeribato kama alivyopiga Proton, maana Proton alipiga jumla, kwa hiyo akapiga jumla na mimi napiga jumla, lakini najua Chadema wako tolerant, wengine wako very tolerant kiukweli kabisa,
Lakini si hata wana CCM pia wengine kidogo hawawezi kuvumilia hoja, au wana CCM wote?
si ndo kama BM.
Hapana, BM anavumilia sana bwana. Si.
Habari, kuna tofauti ya hoja na chuki.
Na jamani, kaka nani?
Jimmy, ulikuwa umenipa nafasi. Jimmy, ulinipa nafasi alafu naona
Sawa, nitakupa nafasi. Nitakupa nafasi. Nilikuwa nataka nani kaka Jaji, hebu mpandishe kaka Peter Msigwa. Mimi najitahidi kumpandisha, nadhani akipokea sio inakosekana. Hebu mpandishe wewe labda. Au kama kaka Peter Msigwa, kama tuna kwa heshima yako naomba uombe mic.
Na ngoja nimpandishe, alafu Mheshimiwa Diallo ameni fact check hapa kwamba Chadema wako milioni 6.
Au okay, sasa okay, ngoja ngoja ngoja. Kaka Jaju, kaka Jaju, kaka Jaju.
Nimesema naam,
Hebu iaccept hiyo, iaccept hiyo kaka Peter Msigwa, iaccept hiyo. Mimi nikiaccept, iaccept.
alituma invite hapa. Ngoja nimtumie mic tena.
Na mwambie yeye akutumie afu uaccept. Tumweke kitimoto mzee hapa kuhusu swala la Mbowe kwanza. Je, amefurahishwa na uamuzi wa DPP au? Iaccept hiyo jaji, imekuja.
Mbona sioni?
Hiyo ni ambayo jaji wamemtumia. We Jimmy unaona kama amenyosha.
Ah ah, hapana. No, yeye ndo amenyoosha. Nasema jaji inabidi iaccept.
Na accept, lakini anapotea.
Sioni kwangu mimi sioni.
Ina maana ana shida, labda atoke na arudi tena,
Oh, kaka Peter Msigwa labda kaka Peter Msigwa
Shida la Mheshimiwa Msigwa yuko Iringa huko. Mheshimiwa Msigwa Iringa hamna network eh?
maeneo ya Kisesa pale, nadhani yule bosi wa Iringa alitoka nani yule jamaa anauzaga maziwa yule?
au labda idadi ya watu juu iko nyingi zaidi, au
Alitoka nani? Oh, kaka nani, hebu hiyo ichukue tena kaka Peter nani? I accept hiyo ingie imekuja.
Mi naona ya John Kanje tu hapa, sioni ya mzee Msigwa.
Hebu ngoja.
Jimmy anaona request ambazo nyie admin mnamtumia Peter.
Kaka John, kaka John ngoja wewe moderator basi. Hebu kaka Peter Msigwa akiomba nanili, hebu accept. Okay, kaka Peter Msigwa samani kwa hebu kaka Jordan accept.
Hazipo Jimmy, kuna mtu atakuwa alimtumia. Akiwa tayari, mimi najua Peter atapanda anagei.
No no no, yeye ndo anaomba.
Mimi naziona namuaccept, lakini hawaji juu.
Jimmy unaziona peke yako?
Mimi naziona mbona?
Mende naona naziona.
Yes.
Naziona mara zote akituma.
Mzee Lwaitama jamani amepanda Dr. Lwaitama. Jana alitupiga shule ya demokrasia na maendeleo. Leo sio anatupigaje shule ya DPP leo? Tutasikiliza. Imekubali sasa?
Ah, mimi nimemtumia imeweka katiki huku chini kwenye Lakini simuoni kama amepanda stage.
Okay, basi tufanye hivi. Akiomba sasa hivi tusiaccept, tuende tuka accept huku chini. Mtu amesha accept, msi accept. Kaka Peter omba tena, msi accept. Mta accept huku kwenye nanili huku chini huku. Kaka Peter omba tena, msi accept sasa hivi, nitaenda ku accept mimi huku chini. Kaka Peter omba tena. Okay, ameshaomba. Ngojeni. Hii hapa. Hiyo imekubali sasa. Ikikataa na hii. Ya, imekubali. Hajaja.
Yaani mwambie atoke alafu arudi.
Huyo atoke alafu arudi.
Ameshatoka na kurudi bwana. Au kuna mtu juu hapo kuna nini? Mbona wengine wanapanda?
Kuna mtu atakuwa amempiga jembe hapa juu.
No, ukimpiga hata kama ukimpiga block haimaanishi kama akiombwa apandi, inapanda. Anyway, kaka Jaji ulikuwa unasemaje? Mzee Diallo anasemaje?
Nilikuwa nimetoa mfano wa idadi ya wanachama nikasema Chadema let's say milioni 10, CCM milioni 10, na nilikuwa natoa tu mfano, nitaka niweke tu kwamba Watanzania tuko milioni 60, lakini wenye vyama pengine hatufiki hata nusu ya Watanzania wote. Kwa hiyo wanatupima kwa namna ambavyo tuna react kwenye issues. Kwa hiyo mtu akisema CCM wana matatizo makubwa, mimi nasema waangalie na upande wengine, yani alternative ni ipi? Akienda huko atagundua na kuna matatizo makubwa kweli kweli, anabaki tu na CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ninaomba niongee kidogo hapo kwa habari ya kaka Jaju samahani.
Ongea tafadhali ndugu yangu.
Kwa zamu yangu kitandani.
Asante sana. Huyu Mr. Jaju anazungumza habari ya tolerance kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nadhani ameshindwa kufanya mahesabu ya mambo yanayofanywa kwa watu hawa, lakini pia ajue kwamba hawa ni wanadamu ambao wana mitima, na katika hali ya kawaida ni kwamba mitima yetu huwa ina ukomo. Sasa tolerance anayoimaanisha yeye ni ipi, ikiwa tu kwa watu wa CCM kwa miaka takribani sasa 30 tangu mfumo huu wa miaka wa vyama vingi uanzishwe, wao kitendo tu cha kukosolewa na kusemwa au kutolewa mawazo mbadala kwao wanaona kwamba ni uadui, lakini pia wanaona kana kwamba ni makosa makubwa sana vyama pinzani wanafanya. Kwa hiyo wao hiyo kwao tu imewaondolea kuwa na hiyo tolerance ambaye anaisema, lakini sisi ambao ni wa vyama pinzani tunapigwa, kama ni kukosolewa pia tena tunakosolewa kwa maneno makali, lakini bado tupo tunaendelea kuvumilia. Sasa yeye labda mimi binafsi ajaribu kunifafanulia kwamba ni tolerance gani ambayo yeye anaitaka kwa kuiona kwa hawa watu wa wanachama wa vyama pinzani. Asante sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu, umeliweka vizuri hilo na huo mjadala nimeufunga. Vyama vyote basi mna uvumilivu. Haya, tumemaliza. Mzee Lwaitama, Dr. Lwaitama, unanisikia mzee wetu? Dr. Lwaitama,
Nawasikiliza,
karibu kwa kuchangia mjadala. Mbowe kaachiwa, DPP kafanya yake, una maoni gani mzee?
nasema nawasikiliza. Mimi huwa nasikiliza watu wote tu.
Ndo nasema Mheshimiwa Mbowe kaachiwa, DPP kafanya yake, una maoni gani?
Ninashangaa kwamba yani hakimu alisema kuna kesi ya kujibu. Huyu aliyeleta kesi mahakamani wiki moja baadaye anasema mi naondoa kesi mahakamani. Mimi kama Mtanzania tu wa kawaida nayetumia logic najiuliza kuna tatizo katika nchi yetu hii, si ndio? Alafu eti Mbowe asingeweza kaletwa mahakamani kusudi asija akiachiwa mahakamani akabebwa, watu wakashangilia for a few hours mpaka Kinondoni. Hiyo inawafanya watu watawala wakose raha na kusema anaumwa. Yani hiyo ni miaka 60 baada ya uhuru.
Alafu nyie mnakaa hapa vijana mnazungumza mambo ya vyama, CCM hivi, CCM hivi. Yaani mimi nitakapokufa, yani najiuliza hivi ndio chama ambacho mimi nilipigania miaka ya 60 na 70, ndio chama chenu hicho?
Anapotea.
Yaani mnayozungumza ndio hayo. Sisi enzi zetu tulikuwa tunazungumza juu ya yani jinsi ya kuleta uchumi wa kijamaa utakuwaje, jinsi ya kuhakikisha tunakuwa na viongozi ambao wanafuata miiko ya uongozi. Nyie siku hizi mko tu mnapiga spana chama hiki, mnatoa kejeli hapa. Yani sasa wewe, mimi najiuliza, yani huzuni yangu ni kwamba huyu mtu ushahidi ulioletwa mahakamani ni wa kijinga tu, yani hakutakiwa kuwepo hata na kuletwa mahakamani. Kwa hiyo yani hii miezi yote hii aliyokaa yani gerezani inalipwa na nini? Na wale vijana wale watatu mwaka mmoja na miezi karibu sijui 8, yani hakuna anayefikiria hayo. Tuko tu kwenye mambo ya vyama tu. Yani hatuwezi kuwa na mjadala kwamba hii mambo yetu ya sheria na kumpeleka mtu, yani wewe unampeleka mtu mpaka unampeleka hata mahakamani, hata nani kufanya upelelezi hujamaliza. Yani hiyo ni baada ya miaka 60 ya uhuru. Tulipigania uhuru ili iweje? Yani hata na wakoloni wangeweza kafanya hivi. Yani ukifikiria kesi ya Nyerere ya 58 alafu ukafikiria kesi ya Mbowe ya sasa hivi, yani huwezi kuona yani hivi ni kweli. Yani tulipata uhuru kuwa na mfumo wa haki jinai ulio worse kuliko ule wa koloni. Alafu watu ambao wako yani mko kwenye Chama cha Mapinduzi kilicho very strong, wala hakina hata kwamba yani kina tatizo la kwamba kitaondolewa kesho, lakini nyie vijana wake mnayozungumza ni hayo ya mzaa mzaa.
Mzee Lwaitama, hatukusikii tena sasa.
Hamjiuliza hivi CCM imeteremka kiasi hicho? Mimi naelewa CCM ya wakina Bashiru, ya arguments about socialism and so on and so on, ndio hii. Haya bwana, ndio majibu. Mtafute huyo Msigwa bwana, mwanasiasa mwenzenu.
Nilikuwa naomba mic hapa, nadhani atarudi muda sio mrefu. Mzee Diallo, mzee Lwaitama, hili swala hujaliongelea kidogo hili la mzee mwenzako kutoka kijana nanili, unasema si mdogo wako Mbowe. Unaongeaje hapa kuhusu DPP na maamuzi yake? Mzee Lwaitama, mbona kimya sasa? Au mzee Lwaitama hajafurahi jamani?
Si amekujibu?
Ongelea hiyo hoja.
Wakati anakujibu ulikuwa wapi? Kumbe ulikuwa msikilizi.
Ah, hajaongelea hayo bwana. Kaka Jordan, ushachangia ndugu yangu?
Mi kama unaniruhusu niseme tu ile kauli bwana, tusiruhusu kauli za namna hii vile za kuchukiana, sio nzuri. Hiyo huo ndo mchango wangu.
Ah, sawa. Ah, asante sana. Mzee Lwaitama umerudi tena, nauliza maamuzi ya DPP wewe umeyachukuliaje?
Nasema huyo DPP kuleta kesi kama hii mahakamani si aibu kwake? Yaani wewe kama umeisikiliza hii kesi ukamsikia Swila, ukasikia sijui nani huyo Urio aliyeletwa pale, hivi kweli yani wewe ungekuwa ni DPP unaweza ukaleta kitu kama hiki? Wewe huwezi kujiuliza kwa nini wakati wa August walikamatwa wale, kwa nini haikuletwa hapa mbele? Inawezekana kwa sababu Magufuli hakuweza kudanganywa kiasi hicho. Hii ilikuwa ni kesi ya DPP kabisa kuileta mbele kwamba ni kesi serious. Unahitaji kufanya ushabiki juu ya hiyo kweli? Sasa huyo jaji aliyesema kwamba eti there is a case to answer and then a week later DPP anasema mimi naivuta naiondoa. Ala, yani inamaanisha huyu jaji asingeweza kaona hiyo akaipiga chini akasema kwamba ushahidi huu wa hearsay, ushahidi tu uliopo ni ule ambao watu wanadai wali be tortured, ndio huo tu basi.
Hakuna audio, hakuna nini, hakuna video, hakuna anything. Kwa hiyo tukae hapa tunazungumza mambo mengine badala ya kujiuliza hivi, yani hizi mahakama zetu na polisi zetu zinakuwaje hivi miaka 60 baada ya uhuru? Are we happy? Eti kwa sababu wewe umevaa gwanda la CCM, yani wewe unafurahi tu.
Mzee Lwatama, tunashukuru kwa busara zako.